Subscribe to my channel. And also press this bell icon.
Ni marathon, ligi bado inaendelea, mechi bado nyingi. Sawa, huwezi ukasema kwamba tayari ligi imeshaisha eti kwa sababu wewe unaongoza ligi, hakuna. Yaani ligi inaendelea, wewe watu watadondosha pointi, timu zote zitacheza, zitakutana, umeelewa bwana? Kwa hiyo bado ligi ni mbichi, sababu mpaka sasa hivi nadhani leo ni mechi ya 14 15. Kwa hiyo ligi bado sana, ligi bado sana. Kwa hiyo Yanga atapotea, ataendelea kupoteza, Simba atapoteza, Azam atapoteza, Pamba atapoteza. Ndio ligi ilivyo, ligi ni marathon. Kwa hiyo kwa gap la leo tayari zilikuwa pointi 5 zimepungua. Sawa, zimepungua pointi 2 hata kwa Azam. Kwa hiyo mechi ya leo kwa kutoka sare ni advantage kwa Simba. Mimi nashangaa mashabiki wengine walikuwa wanaomba Azam washinde, lakini kwa mimi nilikuwa naombea sare. Umeelewa bwana, sare kwa sababu sare ina advantage kote kote. Kwa sababu Azam ni title contender, Yanga ni title contender na Simba title contender. Kwa hiyo kama ma title contender wawili wamedondosha pointi mbili mbili, tafsiri yake bado ligi ni ngumu. Kwa hiyo Azam kapungua 2 na Yanga kapungua 2.
Young Africans sio ile ya akitoka mtu anaingia mtu. Tumeona wanaoingia ni wakina Shehani, wakina Imamengo, ni kama ubora na ule upana wa kikosi umekwisha hivi sasa.
Yanga wamebugi kwenye usajili wa dirisha kubwa. Unajua ukibugi dirisha kubwa, dirisha dogo linakuwa ni dirisha tu unafanya kubahatisha. Lakini kikubwa Yanga ile sio hii. Sababu Yanga ile alikuwa akitoka mtu anaingia nini? Anaingia mtu, lakini leo umeona mpaka Pacome sawa analazimishwa kucheza. Yaani unamuona kabisa Pacome bado hakufaa kucheza kwa mechi kubwa kama hii kwa sababu amekaa benchi, hata angalau angepasha hata zile mechi ndogo ndogo zilizopita. Kidogo at least ingempa nini? Ingempa waweni, lakini leo unakuja kumlazimisha kwenye mechi kubwa kama hii na unamuona kabisa uchezaji wake kwamba ni bado yuko na injury. Kwa hiyo moja kwa moja unaona kabisa Yanga bado, mpaka unaona mchezaji analazimishwa, na maana Yanga hawana ule upana wa kikosi tofauti na Simba. Unamkuta nje huku bado kuna watu wapo, mpaka Mpanzu mwenyewe anakuja anasubiria nini? Anasubiria sabu. Kwa hiyo kitu kama hicho.
Awali kabla ya mchezo Young Africans taarifa zilitoka wamegoma kuingia vyumbani. Hii taarifa walikutana nayo?
Taarifa nimekutana nayo tangu mchana. Sawa, propaganda zilikuwa ndo hizo, lakini all in all wao wenyewe ndo wanaofanya nini, wanaoelewa, kwa sababu hii michezo ya dabi, umeelewa? Simba na Yanga ni dabi, Azam ni dabi. Kwa hiyo mechi kama hizi zinakuwa na mambo mengi sana, kwa sababu mechi haiwezi ikaitwa dabi bila ya kuwa na vitu kama hivi. Kwa hiyo vitu kama hivyo vipo, na mpira wa sasa hivi watu hawategemei pichi tu peke yake, lazima wakuzoofishe nje ya uwanja, minding games zinakuwa nyingi, lakini vitu kama hivi.
Jibi, unaliona sasa lile linalozungumzwa kwamba hivi sasa baadhi ya wachezaji wa Young Africans wameendelea kuonyesha kutokuwa bora?
Unajua ubora wa mchezaji ni kuonyesha katika mechi kubwa. Yaani mechi kubwa kama hii ndio mechi za maamuzi, lakini mchezaji anapoonyesha kwenye mechi ndogo huwezi ukampa guarantee ya kusema kwamba huyu ni mchezaji mkubwa. Mchezaji mkubwa anakuonyesha kwenye mechi kubwa yeye ni mchezaji wa aina gani. Lakini kikubwa unakuta wachezaji wengine wanaonyesha kwenye mechi ndogo, lakini wakija mechi kubwa kama hizi zinazohitaji maamuzi sasa, yaani wewe ndio uimbwe na uonekane kwamba wewe sasa ulisajiliwa kwa ajili ya kuja kuitetea klabu, inakuwa inafanya nini? Inashindikana, na mengi tumeyaona. Kwa hiyo kikubwa bado walikuwa wanataka kumtegemea nani? Kumtegemea Pacome. Lakini kwa wachezaji wengine wadogo wadogo hawa, mfano ukiangalia Allan Okello mechi imempalia. Sawa, ukija huyu Depo bado mechi imefanya nini? Imempalia. Ukija Dube naye vile vile mechi imefanya nini? Imempalia. Kwa hiyo hii ndio mechi ya walipaswa kuonyesha kwamba wao ni wachezaji ambao wameletwa ndani ya Yanga ili waje kuiweka Yanga mabegani.
Wanasema kukosekana kwa Jephte Kitambala bora huenda kumewanyima Azam ushindi. Ukiangalia safu ya ushambuliaji ni kweli alikuwa anahitajika Kitambala kule mbele.
Huwezi kujua benchi la ufundi kwa sababu mechi kubwa kama hizi huwa zinachezwa na game plan. Sasa ni kikubwa ni game plan. Ibenge ameingia na game plan ya kufanya nini? Ya kuweka viungo wengi, na ndio maana amecheza na force number 9. Unapocheza na timu kama ya Yanga, sawa, ina wachezaji waliokuwa bora, kwa hiyo lazima ujaze viungo wengi kwa sababu bato kubwa lilikuwa katikati. Kwa hiyo huwezi ukamtegemea Akaminko peke yake, labda na kiungo mwingine, alafu juu usimamishe namba ngapi? Namba 9. Kwa hiyo yeye mwalimu ndio ameangalia game plan yake, kwa sababu unapozungumzia walimu watano wakubwa barani Afrika huwezi ukamwacha Ibenge. Kwa hiyo ni game plan. Kwa hiyo tuheshimu professionalism ya nani? Ya mwalimu, kwa sababu Kitambala hakuwa majeruhi, alikuwepo na alikuwa anafanya nini? Anafanya warm up, watu wakajua muda wote anaweza akafanywa nini? Sababu, lakini mwalimu ameangalia uhitaji wa nini? Uhitaji wa mechi, kwamba mchezaji gani aliokuwa anamhitaji ili aweze kuja kuifanya nini? Kuipambania timu.
Uchache wa mbinu unaosema kwa mwalimu Pedro Gonçalves unaendelea kuonekana mara baada ya kuendelea kuwa na performance mbovu.
Hapa ndo unapata ukubwa wa makocha kwa mechi kubwa kama hizi, kwa sababu mechi imechezwa na benchi la ufundi. Mabenchi ya ufundi ndo amecheza hizi mechi. Kwa hiyo huwezi kusema kwamba mwalimu ana mbinu.
Na wakati ameenda amepambana. Azam sio timu ndogo, Azam ni timu kubwa, ina wachezaji wakubwa, wanalipwa vizuri, wana facility zote za kimpira. Kwa hiyo huwezi ukasema kwamba mwalimu wa Yanga basi tayari yeye amekuwa amefanya nini, ameshindwa kimbinu, lakini kikubwa yani wameheshimiana. Yani mwalimu wa Yanga amemheshimu Ibenge na Ibenge amemheshimu mwalimu wa nini wa Yanga. Kwa hiyo mpira umechezwa kwa mbinu sana. Kwa hiyo all in all, sawa, aliyepata nini? Aliyepata pointi moja kila mtu anatakiwa ashukuru Mungu, lakini kikubwa sisi tunachoangalia kwamba sare imetubeba sisi watu wa Simba, kwa sababu tayari Azam tuna ushindani naye, sawa bwana, na Yanga vivyo tuna ushindani naye. Kwa hiyo wote kama wameruzi 2-2, tofauti na mmoja angefanya nini? Angeshinda.
Starboy Allan Okello kila leo bora ya jana amepotea tayari.
Hichi tulishaongea sisi, tulishaongea tayari kwamba kwa kawaida wachezaji wakubwa wanatakiwa waonyeshe kwenye mechi nini? Mechi kubwa. Lakini ukimwona mchezaji mechi kubwa kama hii anakuwa anapotea, bado Allan Okello. Ligi ya nani ya Uganda ni ligi nyepesi. Huwezi ukafananisha ligi ya Tanzania. Ligi ya Tanzania ni ngumu sana. Kwa hiyo bado anatakiwa apewe muda ili aweze kufanya nini, kugeni kitu chochote kuelekea kucheza katika ligi ya nini ya Tanzania.
Kumkosa Dickson Job ni kama kumeonyesha pengo. Bakari Nondo Mwamnyeto mara kadhaa wadau wa soka, mashabiki wanampigia kelele zile tani zake. Ni kweli inaweza kuwa shida kwa Young Africans.
Hapana, ni kelele tu wenyewe. Bakari Mwamnyeto ni begi wa kutumainiwa katika timu ya tini, timu ya taifa. Sawa, huwezi kumkosa Jobu basi tayari iwe pengo nini pale nyuma, lakini Jobu atakumbukwa katika baadhi ya mipira, especially Jobu yuko quick sana katika nini, katika quick transformation, timu inapoanzia nyuma inapoenda nini, inapoenda mbele, tofauti na Bakari Mwamnyeto. Mwamnyeto anakuwa kama ana uzito fulani, lakini Jobu ni mchezaji ambaye ni mwepesi, yani ndio tofauti yao. Lakini katika marking Bakari Mwamnyeto ni bora zaidi kuliko nani, kuliko Jobu.
Tayari.
Pengine GB, tuliona kuna shambulizi la mwisho kwa upande wa Young Africans wanalalamika kwamba ilikuwa ni penalty. Kwako wewe comment muonaje kwa utazamaji wako?
Kwa mechi kubwa kama zile huwezi ukalilia penalti nyepesi kama ile. Ile penalti ni nyepesi bado. Hii mechi ni kubwa, mechi ya dabi. Sawa, kwa hiyo penalti zake zinatakiwa ile penalti kabisa ionekane hii ni nini? Hii ni penalti. Huwezi ukapoa penalti nyepesi. Sema kwa sababu dakika zilikuwa zimeisha na watu wanataka matokeo, ndio maana unakuta mashabiki wanapiga nini? Wanapiga kelele. Lakini refa leo amemudu mchezo, amechezesha mchezo vizuri. Umeona bwana, marinesmen wote walikuwa wako makini. Lakini kikubwa tuwape congratulations marefa wetu kama wameanza kubadilika kuelekea kwenye kuiandaa nini? Kuiandaa AFCON, kwa sababu inaweza ikaja kwa aibu. Mnaandaa AFCON afu hamna refa wala hamna nini? Linesman hata mmoja. Kwa hiyo kikubwa marefa wanatakiwa wakaze kamba bado.
Hivi sasa hakuna yale maneno kwamba Azam anamkazia Simba kuliko Young Africans. Kila mechi tunaona ushindani.
Kila mtu anahitaji kufanya nini? Anahitaji kupambana sawa katika ligi. Kwa hiyo kikubwa uwezi ukafanya nini? Uwezi ukachukulia kwamba yani kwamba Azam anamwachia Yanga, kwa sababu bado ndo kwanza mechi ya kwanza. Hii mara nyingi zinakuwaga zile mechi za mwisho, mechi za maamuzi ndio unakuwaga ujinga ujinga unafanya nini? Unatokea. Lakini sasa hivi kila mtu ameshaonja utamu wa nini wa mashindano ya klabu bingwa. Kwa hiyo ndio maana unakuta Azam anakaza, Simba anakaza, Yanga anafanya nini? Anakaza, kwa sababu kikubwa kinachogombaniwa sasa hivi hapa kwanza ni nafasi mbili, ubingwa baadaye. Timu 16 bingwa anahitajika ni mmoja, lakini kikubwa upate zile nafasi mbili, nafasi ya kwanza na ya pili, ili uweze kwenda kushiriki mashindano ya nini, klabu bingwa. Ukikosa basi udondokee shirikisho. Kwa hiyo ndio maana umeona kuna timu zimekaza. JKT leo mpaka leo bado amekaza, yuko nafasi ya ngapi? Nafasi ya tatu. Lakini kikubwa naye vile vile anahitaji kufanya nini? Anahitaji kupambana ili aweze kupata na kucheza katika mashindano ya nini ya kimataifa.
Shukrani sana.
Asante sana.
Vipi babu, kila siku?
Hii ya nani? Nauzwa.